Haya ya mwaka huu ni madogo, yanayokuja mwakani ni makubwa. Ninajua watu wengi sana wameshazoea kutabiriwa mambo mazuri, mambo mema. Kwenye mema wakati wako ukifika unayapata tu, lakini kwenye mabaya, ndugu yangu, tunatakiwa kuomba ili Mungu asituweke hapo kwenye mabaya. Sawa? Majaribu hayana budi kuja, lakini kila jaribu lina mlango wake, sio hivyo? Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa ni kawaida ya wanadamu, upo ndani ya mwili. Sawa? Nikaambiwa toa unabii huu mapema. Nikasema labda nitoe tu unabii mmoja wa mwakani. Watu wengi sana watakufa mwakani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana watakufa mwakani, wengi sana. Sasa basi, wewe ambaye unanisikia, wewe ambaye unaniamini, anza kukataa roho za mauti kuanzia leo. Anza kuzikataa. Sawa? Ukinisikiliza utaishi. Wakati napokea taarifa za msiba ule, niliendelea kuomba, sio kana kwamba nilikoma, niliacha kuomba. Nikaambiwa kwamba si uliwapa taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ili wapate kukuamini pia. Mimi sipo hapa ili uniamini, hata usiponiamini wewe kuna wengine wananiamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata usiponiamini wewe kuna wengine wananiamini. Sawa? Wewe sikwambii haya ili uniamini, ila ninakwambia tu jambo moja kwa faida ya kwako wewe na kwa familia yako. Ndio maana moyo wako nilikuwa na uandaa kwa kukuweka, ukishacheka na wewe unakuwa na amani. Amina. Lakini neno hili la Bwana, mwakani watu wengi watakufa sana. Unaweza ukaniambia kwa nini mtu wa Mungu usisimame ukaomba? Utaona mwaka jana nimefunga, tangia mwaka jana mwezi wa 10 nimekuja kufungua mwaka huu mwezi wa 6. Nimefunga siku 266. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tulifunga na mabaya mengine yametokea, je, kama tusipofunga tusipoomba vitatokea nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi mimi ninakushauri, nenda tafuta daftari, andika ndugu zako, andika watu wako wa karibu, uwe na waombea hilo daftari kanalo wewe kama wewe. Amina. Anza kuombea, kataa roho za mauti. Jamani, mauti zipo. Siwaambii kwamba hamtakufa wala hawatakufa. Ndugu, usipoomba utakufa na watu watakufa. Mimi sio nabii, mimi ni mtu wa Mungu. Sawa? Mimi sio nani? Ila ni mtu wa nani? Nazifanya kazi za Mungu. Huo ndio ujumbe Baba ametuma. Sawa? Mpaka sasa hivi nimeshafua nabii hizo 5 za mwakani, lakini nimetoa hiyo moja tu ya watu kufa. Ndugu, mimi nakupenda, natamani niendelee kukuona. Sawa? Sasa ili usife, anza kukataa roho za nini? Kuanzia leo. Usije ukasema mtu wa Mungu hakusema, nimesema. Nimefanyaje? Nimefanyaje? Kokote ulipo mwana utakaso, ni jukumu lako sasa kuwa na akili yako timamu, kuitumia akili yako ipasavyo na kusimama na kukataa roho za mauti. Mauti zipo aina tatu, kuna mauti ya biashara ambayo ni kazi, kuna mauti ya kiroho na kuna mauti ya kimwili. Ni jukumu lako wewe kukataa hizo roho. Amina. Waisraeli waliambiwa mtachinja mwanandama, mtachinja mwanakondoo na mwanambuzi. Au mtachinja mwanambuzi au mwanakondoo. Mtachukua damu, mtachovya, mtaweka pale kwenye miimo ya milango, yani ishara ya msalaba. Yeye asiyefanya hivyo atakufa. Sasa mimi nimepewa ujumbe nikaambiwa kabisa, waambie waombe wakatae hizo roho. Wasipoomba, wasipokataa, mauti zitafika mpaka milangoni mwao na mpaka kwenye vitanda vyao. Halo. Kuna wengine wakati natoa hili neno mwaka huu mwezi wa kwanza, nikasema kwamba watu wengi sana watakufa. Kuna watu waliondoka mkanisani wakasema, nabii gani hizo? Unatuambia si ushazi? Wewe unatuambia. Nikamwambia hivi, nabii ni yule mtu ambaye akisema neno linatokea. Nilisema watu watakufa, hawajafa. Nilikwambia kuna watu wengi. Mwezi wa 6 hapa tulisimama tukusema, hadi mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 1 mpaka mwezi wa 6. Mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 8 tumesema. Amina. Sasa huu mwezi wa 8 tunasema ya mwakani.
Mungu akitaka kufanya jambo huwa anawataarifu watakatifu wake, anawataarifu watu wake. Wewe ni mtu wa Mungu, ndio maana unapewa taarifa mapema. Mwenye hekima akiona jambo huwa anajificha, ila mpumbavu akiona mbele, akiona jambo anaendelea mbele. Halo, jifiche kwa kuomba, wafiche ndugu zako kwa kuombea. Ndugu, hakuna kitu ambacho hakizoeleki, ila msiba uzoeleki. Vitu vyote unaweza ukavizoea, na maanisha sawa, ila msiba hauzoeleki. Yaani msiba hauzoeleki. Mimi ninajua machungu ya kufiwa kwa sababu nishapoteza wazazi wote wawili. Amina. Kwa hiyo nikiamua tu kwenye swala la msiba ninajua kabisa machungu. Kuna nini sasa, hata kama nikifa kwani na hasara gani? Ndugu, watoto wako wasomeshe kwanza, wakishahitimu wakasha nanili oa si kuolewa akajenga, ndio unaweza ukaenda sasa. Sasa hivi hatutaki ufe. Sawa? Usijifanye eti umekata tamaa tunataka kufa, ni hivi haufi. Maana kuna watu wanajitoaga eti akili. Bwana sasa nife sasa hata nikapumzika. Uliambiwa mbinguni unapumzika lini? Halo? Kufa ufi na cha moto utakiona. Sasa kuna kipindi sio kwa sababu eti ya maombi yako tu ndio Mungu ataacha kuwaponya watu. Waliokusudiwa kuponywa wataponywa. Amina. Kuna kipindi unasema mimi siombi, kwani utakaso peke yake ndio wana habari hizo? Nasema hivi, wewe sio niamini, mimi sipo hapa kwa ajili yako, nipo kwa ajili ya Mungu. Mungu kaniweka kwa ajili yako wewe. Wewe wana mashetani yote anaokushambulia wewe. Mimi nikikusaidia mashetani anakuja kunishambulia mimi. Sasa kwa sababu mimi hayaniwezi, kwa sababu mimi mwenyewe ni upanga tena wa moto. Halo. Kwa hiyo wao mashetani ya ukoo nyewe mnaita mizimu, nakwambia hivi imeshawakataa. Halo. Kuna watu hadi mizimu ya ukoo imewakataa. Ujumbe ndio huo. Unaumiza lakini ni mzuri kwa sababu unao taarifa mapema. Ujumbe ndio huo, unaumiza lakini unasikitisha, ila pia ni mzuri kwa sababu umeupata. Nilikuwa nimeshanyamaza, nimenyamaza muda muda, kanyamaza kabisa, sikutangaza hiyo siku niliopewa ya jana. Ila leo nimeamua kukutangazia, nikaamua kuambia kwamba jamani, mauti mwakani zitakuwa ni nyingi, ila kanisa likiomba, watu wa Mungu wakiomba, mauti itazuiliwa. Amina. Tena nikaamua kabisa niende nikaitoe kabisa kwenye media kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutaitoa kwenye Utakaso Online TV au tutaitoa kwa Mtu wa Mungu TV. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye TV yetu sisi tutaitoa live. Yeye atakayetuamini, atakayetufuata, akiomba familia yake haita nanili. Lakini kati ya mwaka ambao wengi mtashangaa ni mwakani. Kila nyumba lazima itafiwa wasipoomba. Ni habari mbaya, si ndio hivyo? Tuongee tu uhalisia, ni habari mbaya. Si ni kweli? Hii ni habari nzuri? Hii si ni habari mbaya? Lakini kwa nini Mungu ameamua kuileta mapema? Mungu hawezi kufanya jambo bila kuwajulisha watumishi wake. Kwa ukiona Mungu amekujulisha, ujue anakupenda. Sawa? Moyo wako sasa hivi upo vizuri, umelipokea hili. Tafuta daftari, andika watu wako unaowapenda. Au na usiyempenda unamwandika. Halo? Andika. Afu ile daftari unakuwa nalo. Mimi sehemu nyingi ukinikuta lazima unikute na daftari, sababu muda wote ujumbe unaweza ukaja. Amina. Sasa lazima uwe na daftari uandike wale watu unaowapenda, unaowaheshimu, unaowajali. Wewe andika, hata kama wanakulogaga, wewe andika. Sawa? Fika kipindi naambia Mungu, waponye watu hawa. Saidie, watetee, ni watu wangu. Kuna kipindi unanyanyua tu ile daftari mbele za Mungu. Baba, wewe ndio umetupa uzima. Endelea kutupa ule uzima, usituchoke. Endelea kuweka uzima wako ndani mwetu Mungu, usituache. Amina. Utasimamia andiko la, ngoja nikupe maandiko matatu. Maana mimi kila neno huwa natoaga na andiko lake. Amina. Yeremia 17 mstari wa 14. Uniponye ee Bwana nami nitaponyeka, uniokoe, uniokoe nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu.
Uniponye Bwana nami nitaponyeka. Mungu anaamua kukuponya, basi ukubali kuponyeka. Amina. Mungu anaamua kukuokoa kutoka kwenye hiyo mauti, basi ukubali kuokoka. Amina. Kubali kubadilika. Mwakani ni watu wasiotii watakufa, ndugu, nakwambia wazi. Sawa? Napenda nikuone jamani. Unajua kwenye kipindi kingine Mungu anaweza akakupa.